Itiya taw'an au karha qalata ataina ta'iin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ma ba'd. Thumma stawa ila samaa, kisha akazielekea mbingu, faqala laha, akazieleza akaziambia. Na hizo mbingu wahiya dukhanun, kipindi hicho zilikuwa dukhan, zilikuwa moshi. Itiya taw'an au karha, njoeni hapa kwa kupenda kwa kuchukia. Lakini mbingu zikawa zina utiifu. Qalata, zikasema ataina ta'iin. Hizi tunazungumzia katika bidayatul khalq, katika mwanzo wa uumbaji. Leo sio tropic, ni hilo jina tu nimelitafutia hapo, hilo la dukhanun, la moshi. Kuna dawa moja inaitwa ad-dukhan, inaitwa ad-dukhan, na imeitwa ad-dukhan kwa sababu kuna min fauji ishatangulia. Min fauj, fauji ni mvuke, na hii ilikuwa hapo sawa sawa, lakini kwa sababu inatoa ad-dukhan, inatoa moshi, basi imeitwa hivyo. Hii dawa hii, ngoja nikuoneshe matumizi yake, halafu nikupe ilmu yake, halafu nikueleze tiba yake inatibu nini. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ana nasaha nyingi. Miongoni mwa nasaha zake alishawahi kutuagiza tuwe tunafundishana tiba, pia tuwe tunatibiana. Yaani mbali ya kuwa ndani yake kuna masala ya kibiashara, lakini pia katika awamirillah, amri za Allah, hata watu kufanya matibabu yalokuwa sahihi ni katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume alisema bila kutizama rangi ya mtu, kabila ya mtu, cheo cha mtu, tadau ya ibadallah. Alisema tadau au tadaau ya ibadallah, tibianeni waja wake Allah, na akatuondoshea kutukatisha tamaa, akasema fa inna Allaha, fa inna Allaha, fa ufasihu, hakika yeye Allah, nuni ya taukidi, yeye Allah. Unajua mara nyingi vitu vizito hutiwa lafdhul jalala, yani kitu kikiwa kizito. Inna Allaha wa malaikatahu, imeingia lafdhul na mambo makubwa makubwa. Sasa pale lafdhul jalala ikiingia, pana jambo kubwa. Ndio maana ukija katika suratu Mujadala au suratu Mujadila, ni sura pekee ambayo ina aya 22, lakini ni ukiitizama kila aya ina lafdhul jalala. Hakuna hata aya moja haiko na lafdhul, imma mwanzo wake au katika kibwagizo chake. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, utakuta lafdhul jalala, kwa sababu fanhadarat hadhihi sura, imeshuka sura hii fi qissa Khawla bintu Thalaba au Khawla bintu Maliki maa zawjaha. Bibi mmoja anaitwa Khawla bintu Thalaba, alikuwa na mume wake. Kisa refu tu, lakini alimuhitajia akamwambia, uridu kili firash, njoo basi. Inasema ana ala udhu, sasa hivi mimi bwana, hizo mambo ya wanawake bwana, usijichanganye changanye, mara nyingine unabaniwa. Yule bwana alikasirika, ambia mimi nimekuzawiji au wewe ndio umenizawiji? Mume nani? Mimi nasema na wewe unasema, njoo. Akamwambia la, wacha kisha sali asiri, kwani kuna shida? Ambia basi ante alayya kadhahari ummi, yani wewe na kuona kama mgongo wa mama yangu. Yani aljimaa alaiki haramun, kufanya starehe ya tendo la ndoa ni makosa. Kaluqui ala ammati au khalati au ukhti, kama vile kumwingilia shangazi, mama. Wakana dhiharu fil jahiliya talaqa, kipindi cha nyuma Sheria hazijamalizika sawasawa, hiyo ni talaka tosha kuambiwa hivi. Fantalaqat almar'a ila rasulillahi watashku halaha wa hala atfalaha wa dhafa zawjaha thumma faraja Allahu kurbatuha. Alienda akashtaki kwa Mtume, alisema inna Ausa bin Samit qad tazawaja bi, jamaa kanioa nikiwa mdogo, kafaidi ujana, leo ananiambia mi sana mamake naweza kuishi na huyu jambazi mwenye lugha za kuumiza. Mtume asema wallahi ma araki illa waqad harumti alayhi, huyo hakufai mama. Bibi kaona nimechagua janga, akamwambia Mtume, umeliangalia vizuri, lakini mimi nina watoto, tukisema tuvunje tu hii ndoa juu kwa juu, jau wote wanakufa njaa, mimi naweza kuwatafutia riziki. Na nikisema haya nendeni na baba yenu, dhau wote wanapotea. Yeye anajua kulea, atalea wapi? Yeye mwenyewe kashazeeka, watoto mama. Mtume asema ma amartuka bishaniki min shay. Sasa hapo mimi sijui tena cha kufanya, lakini rai yangu huyo mwanaume sie. Kiingia katika Qasas al-Qurania, waandishi wameandika kule katika kutubi siari, basi yule mwanamke akasema, ikiwa Mtume kwako nimekosa njia, ashku ila Allahi hajati, acha nimkimbilie Mungu. Laqad tarfa rasa ila samaa watashku halaha wa hala atfalaha wa dhafa zawjaha, akanyanyua kichwa chake mbinguni. Ikaja nini ile harfu tahkiki, si ndio hivyo eh? Kadi ziko za aina ngapi? Kadi tahkiki, madhi. Kadi hizi siku nyingi tumegusagusa, sasa twasahau. Sheikh Omar, kadi katika lugha ya Kiarabu ziko nne. Kuna kadi tahkiki, alama yake ni madhia. Kad qama Zaid, kad aflaha almu'minun, kad samia Allah. Na hii ndio thaqil. Na hivi vinaingia katika vitendo na inaingia katika viapo vile vile. Asema innal adhaima kufuha al'udhama inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur. Kuna kadi takribi, kad qamati sala, kuna kadi takthir, kad yajudu al-karim, na kuna kadi taqlil, kad yajudu al-bakhil. Sasa hii ni kadi ya tahkiki, kitendo kizito. Kad samia Allahu, kisha sikia haraka sana Mwenyezi Mungu. Qaula allati ismul mawsul, kauli ya mwanamke ambaye kwa ile heshima yake ilikuwa atajwe jina, lakini kahifadhiwa tu. Tujadiluka fi zawjiha, aloleta hii kesi ya majadiliano we na yeye kuhusiana na mumewe. Watashki ila Allahi, na akamshtakia Mwenyezi Mungu pale alivyosema ashku ila Allahi hajati. Sasa Waislamu ni kutaja tu lafdhul jalala iliingia pahala, na hapa kwenye masala haya ya matibabu haya pia vile vile Mtume asema fa inna Allaha, ikaingia lile lafdhul jalala tena, hakika yeye Allah lam yanzil, hajateremsha daan, ugonjwa wote, illa fihi dawaun, ila kila ugonjwa una dawa. Kwa hiyo tumepata ruhusa kutoka kwa Mtume tutibiane. Sasa tuifanyie kazi ya hadithi ya Mtume, kuna tiba moja hii hapa. Sasa ukisema jamani, jamani, sio jamani, sasa tutafanyaje hii hadithi? Hebu niambie tunaifanyia kazi wapi hadithi hii? Inshallah khairi. Shekhe, njoo kidogo, jifunike ili shuka. Yani kitu hii habari yake sijui nani haogopi kamera, nani haogopi kamera? Sheikh Saidi, njoo kidogo. Wenyewe vijana wasema huyu ananzingua. Njoo kidogo nikuoneshe baraka. Baraka kidogo, pengine utapata kabuli. Umeona? Hii sijaifungua, hii sijaifungua, hii dawa sijaifungua. Ngoja kidogo, uwe mkweli Sheikh, sijaifungua. Unasikia harufu yote
Hapana.
hii?
Hapana.
Na hii Sheikh Saidi hamna, na hii sijaifungua.
Shika mwenyewe inuse. Unasikia?
Nasikia.
Unasikia. Kwa sasa nifungue kabisa. Usikie?
Ah, nasikia, sikia, sikia.
Hata uwe na mafua bwana, inazibua mafua. Ina harufu kali kali, lakini nzuri harufu yake. Pumzika habibi wangu, pole nimekusumbua. Nilikuwa nataka tu kuwaaminisha hao wasikilizaji. Hii dawa hii ina harufu kali, lakini harufu yenyewe si mbaya, ni nzuri. La kwanza. Lakini kuna baadhi ya harufu Mwenyezi Mungu anazileta lakini hazina ugomvi. So unamwona Sayyidina Yunus asema kule fambatnahu, tukamoteshea ule mti unaitwaje, yaqatini, Mbitikhi ule, tikiti maji ni mti ambao una harufu lakini si mbaya, ila wadudu hawaupendi ili wasimsogelee baada ya kutemwa na samaki. Sasa sikiliza habari Shekhe, japokuwa maji yako yashaanza kupoa nami naongea sana, weka hichi kijiko humu ndani, weka kiwahi mara moja. Ngoja nikuongeze tena kidogo, maanake nimekuchelewesha. Itakiwa ule ule mwanzo kabla maji hayajapoa. Hemjifunika na hilo shuka dakika moja tu, dakika tu, dakika moja tu, koroga tu hapo mara moja, dakika moja tu. Ndio ujue Waislamu tunazo mali ghafi lakini hatujataka kuzitumia. Dakika moja tu, hiyo ni one time. Akiwa anaendelea huyu bwana katika kujifukiza kwake, umesikia anavyokohoa hapo? Nafikiri umemsikia akiwa anakohoa. Hiyo ni one time, mashallah. Pole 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 pole, mashallah, pole mashallah. Haya, baada ya dakika yake hii, wacha tumtoe tuone nini kimekuwa. Pole Sheikh, pole. Bas, bismillah. Nataka mumpige usoni, manake hakuwa na jasho hapo. Hata we mtizamaji umeona imechukua dakika ngapi Sheikh? Jasho imetoka haijatoka? Swallu ala nabii, jasho imetoka haijatoka? Sio unaangalia maji macho tu, ukitaka ifukize hata kamera utaiona shughuli yake, inatoka na majini yote kamera. Hii dawa hii ni dawa madhubuti sana. Mchanganyiko wake dawa hii, kwanza kabisa inachanganywa na majani ya mkunazi, ndio maana ukaiona ina blue, majani ya mkunazi ya kijani, lakini upate ule mkunazi wenyewe na itakuwa vizuri ukayaponda mwenyewe. Maana leo ukienda maduka ya dawa kila mtu mkunazi anao, lakini si wenyewe mara nyingi. Majani yale yenyewe special ya mkunazi yenyewe peke yake ni tiba tosha ya vitu kama majini. Haitibu majini tu. Kitu cha pili dawa yetu hii. Kitu cha pili dawa yetu hii ina majani ya kivumbasi. Yale kivumbasi ile mbichi ikasagwa. Kitu cha tatu ina majani ya mwembe, habari zake nzito. Majani ya mwembe ni tiba ya maradhi ya kila sampuli. Kitu cha tatu ina majani ya mpera. Shekhe, ingia hata katika Google halafu search, andika mpera una faida gani, mwembe una faida gani. Hapo kwenye mwembe utatakhayar utakavyoona mambo yake mazuri. Lakini baba lao ina majani ya mkaratusi. Angalia mkaratusi shughuli yake. Lakini jani jengine ina majani ya limao. Kuna mwembe na limao. Angalia mwembe na limao, ukikutanisha hayo majani unatibu nini katika mwili. Lakini pia kuna majani ya mwarobaini. Enzi hizo miaka 6-7 iliyopita tulikuwa tunajuaga ndo dawa ya kuondoshia malaria. Kila mwenye malaria huwa anachemshaga mwarobaini, anajifunikiza, mara ashapona. Lakini pia kuna halmiti ndani yake. Huo ndo mchanganyiko wa vitu hivyo 2, 4, 6, 8. Hivi vitu 8 vyote nimevichanganya pamoja na hiyo menthol nikaweka ndani yake, nikaitengeza hii dawa. Hii dawa hii kwanza ingekuwa ni zile zama za COVID-19 tungeenjoy sana, lakini hii dawa hii dakika moja inaondosha mafua na vifua, na ile mtu kukohoa anaondosha dhiki zote zilizokuwepo katika koo lake, anasikia vizuri sana. Lakini huponyesha mafua haraka, huondoa homa, zile homa. Hii ni steaming, mtu ambaye muda wote yani ni kama massage. Mtu mwenye homa, kuna baadhi ya watu wanatembea na malaria, anakunywa dawa kila mwezi haiishi, ikiwemo na typhoid. Malaria, typhoid na homa homa za ajabu, mpaka homa ya tumbo, basi hii dawa huwa inaondosha. Lakini pia inaleta appetite katika mwili na inaongeza nguvu mwilini. Unajua kuna watu hawana nguvu. Mwingine anasema labda nina tatizo la gout. Kuna baadhi ya watu akimjamii mke wake samani, akitoka hapo mgonjwa ataumwa mwili kweli kweli, na hawa wametafuta dawa wamechoka. Basi haya majani, hii dawa ya mvuke, miida mtu maji umechemsha sawa sawa na hukosi pumzi, bali inasaidia hasa. Basi huu mti huu ukijifukiza, unakuta yale machovu na maumivu ya viungo na kujimai na kwa hiyo habari hakuna. Lakini pia hutibu kichwa. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuumwa kichwa upande au vichwa vya mara, yani kuna mtu mpaka zile Panadol anazokunywa kwake zimekuwa chronic. Mtu kama hajanywa mara kwa mara hapoi kichwa, akisikii usingizi. Wewe unalala usingizini, mtu akilala usingizini tu, mtu akiwa safi afya yake, akiamka kichwa kinaacha. Lakini mtu analala na kichwa kinamuuma ndani ya usingizi bado anakisikia. Mwingine inakuwa kipanda uso, na ukimtizama anafanya adhkari, hana majini hana nini, ni wingi wa poison kukusanyika katika mwili. Basi kipanda uso na kile kichwa huwa kinauma. Ile inavyotoa jasho kwa haraka ni sehemu ya kutoa sumu mwilini. Mwili ukiwa una sumu, hata ukinywa baadhi ya dawa huwa huponi, zinawasaidia wenzio, lakini wewe hazikusaidii. Mwili umekufa, hata kukosa hamu ya jimai. Lakini pia hufukuza mapepo, kwa sababu dawa za mapepo zimo kama mnavyosikia kivumbasi, mkunazi. Hizi ni dawa za kufusha za majini ikiwemo halmiti. Kwa hiyo hata mgonjwa wa stroke hii inamsaidia sana na hutoa na uchawi. Lakini kitu ambacho ni zawadi, kitu ambacho ni zawadi na kila mmoja kwa zawadi hii asikiache, ni muhimu sana sisi kujiweka kwa wanadhifu, kwa sababu buni alislamu ala nadhafa. Uislamu umejengwa juu ya usafi, inasafisha jasho. Kuna baadhi ya watu yake ana kikwapa kikali hatari, katumia dawa kachoka, kumbe damu yake imezidi kuwa chafu. Huyu mtu ana jasho inakuwa kama kinyesi cha kuku, inakuwa tatizo, na mwenyewe anajua kwamba shekhe, mimi. Kuna baadhi ya watu anatokwa na jasho kwa afya, ile nguo anaianika inakauka, anavaa tena wala haitoi harufu. Lakini huyu, na hili ni tatizo hata ndani ya ndoa, harufu kali ni tatizo, linavunja nyoyo. Kwa hiyo hii hapa Ad-Dukhani tumeiandamisha ndugu yangu msikilizaji, kwa sababu ya tiba hizo. Kwa hiyo ni tiba nzuri kuwafusha watoto wasibabaike usiku, kujifusha sisi wenyewe, wagonjwa wa maradhi baridi, vichwa na kuweka mwili vizuri vizuri. Lakini pia nikaiandamiza na baadhi ya dawa zingine, lakini sitozielezea tena sana. Kuna dawa hii inaitwa Afiyatil Abidani wa Afiyatil Abidani wa Shifaiha. Hii ni afya ya mwili. Hii Afiyatil Abidani ni dawa ya kula ambayo imechanganywa haba sauda, tangawizi, maziwa kidogo, parachichi, mwegea pamoja na asali. Hii yule mtu ambaye hana nguvu, kuna watu automatically hawana nguvu za mwili, akisimama lazima atumie fimbo, hawezi kutembea, kachoka muda wote, ameregea. Pia hii dawa inamsaidia. Nimeona baadhi ya watu ambao hawana pawa wamezichukua kwa wingi, inaongeza. Ni lishe hii. Hii ni lishe pia, mtu atumie na hii.
Lakini pia kuna kadawa kengine nimekapenda aka lazima nikataje, na nsikataje tu hivi nitakuwa nimekakosea. Kanaitwa Miyahil Haya. Miyah ni maji, eh? Maji ni uhai, la hayata biduni ma. Hii Miyahul Haya imechanganywa dawa. Nani asojua mvuti? Mvuti ni dawa ambayo haiwashi kwa mbali, na ukiinywa dakika hiyo hiyo huna malaria. Ni dawa imesifiwa hapa mjini. Majani ya mvuti yamekaa kama bakora hivi, nimeweka. Lakini kuna pakanga. Pakanga jina jingine ukipenda iite fivi, hapa mjini inaitwa pakanga. Hii dawa ina asili ya uchungu, lakini usiichanganye peke yake. Hii ni dawa asilia yake Tanga, inaitwa fivi, hapa wanaita pakanga. Dawa ukituma lazima nawe mwenyewe uzijue kwa macho, mtu asikupe dawa tofauti. Shekhe, hii dawa hii kwa malaria mashallah namba moja. Wakati sisi tunakuwa kule tulikuta hii dawa. Lakini pia kuna dawa hatari. Hii dawa sema hatari. Hii angalia hata katika mitandao ya kiintaneti, mkunde kunde. Mkunde kunde one time, yani inakusafishia uchafu wa mkojo mpaka unashukuru Mungu. Pia watu wengine ma urinary system, ma UTI yamewazidi, mtu anakojoa njano kweli kweli, mkojo una harufu utafikiri mkojo wa mlevi. Mara nyingine haya yanasababisha homa za mara kwa mara. Jitahidi kunywa maji mengi usafishe mkojo wako. Lakini ule mkojo kushiashia baadhi ya vyoo, umepata matatizo ya uchafu wa mkojo, basi pia mti wa mkundekunde unasafisha sana. Mkundekunde nao kwa kiwango chake umewekwa umu, na hii rangi unaiona njano njano ndio umechukua nafasi baada ya kupikwa. Lakini kuna mti ambao kivumbasi dume umechanganywa na mti unaitwa mzumbasha. Jina la hapa Dar es Salaam siujui mimi. Kivumbasi na mzumbasha bana, vikikutana hivi, wale wenzetu ambao Allah kawapa kidogo mitihani ya maradhi haya ya kisasa, inaongeza CD4, na baadhi ya watu wamependa sana. Yaani hivyo hata ungevichanganya peke yake. Hii nayo hii inaongeza, huongeza furaha na kutoa dhiki mwilini, hutibu uchafu wa mkojo, huondoa mingurumo na gesi tumboni kwa sababu ya hizo pakanga, hutoa maumivu ya viungo, husaidia kuleta usingizi mzuri, hutuliza kizunguzungu na kupepesuka. Hii nayo imeelezewa mambo kadha wa kadhaa. Lakini dawa ya mwisho hii ndo ya kutoa sumu, kuleta choo papo kwa hapo, dakika tu. Hivi ni vidonge, ukinywa kimoja kila baada ya siku 3 ndo unakunywa tena. Hii imechanganywa vitu vingi na una uvivu kuvitaja, lakini hutoa uchawi pia wote tumboni, hutoa sumu za kawaida mwilini, hutoa mafuta na hupunguza uzito. Uzito mkubwa si mzuri, hutoa ganzi na kuwaka moto miguu kiuchawi, hutoa jini mchafu na hasadi. Anasema ukiwa unaitumia embu tia nia. Hii imetajwa mambo mengi pia ya kiibilisi, kwa hiyo nikutajie tu matirio yake, sawa ni nzuri. Inaitwa tarjimu saqima, Pigo la maradhi. Ina shubir dukhan na shubiri ya kawaida. Ina sufa nyeupe na sufa robo na sufa ya kawaida. Ina sanamaki na iko kwa mbali na punje inaitwa habat mulk. Imewekwa vitu hivyo. Hii unapata choo ya kawaida. Mimi mwenyewe binafsi nikuambieni, siku ya mwanzo nilivyoitengeneza hii dawa hii, nilivyoitengeneza, basi baada ya kuiona formula yake nikaitesti mwenyewe. Nilivyoitesti, vile nilivyoiaminia sikusikia testi ladha, kumbe kuna kitu nilikuwa nimesahau sijaweka. Nikaenda kukichanganya kitu hicho, nilivyojifusha nikaikusanya my family yote, nikawaambia haya, twendeni, tunaenda kwa dada yetu huko mmoja. Nikawaita pahala, nikamwambia chemsha maji, usiniulize kwa nini, lete shuka, vitoto vyote, nikamwambia ingieni. Yani kabla sijaihutubia kwa watu, nikamwambia haya, ingieni. Tukajifukiza, kwa sababu dawa za kujifukiza ninazo nyingi. Nimekaa kimya tu nione watasema nini. Nikasikia watu Nzuri hey, hivi ile basi ile kumaliza, hii dawa ni mpya, mbona nzuri kweli kweli namna kama hii. Yaani unajisikia furaha fulani ile kujifukiza, unaona mwili unakaa katika hali fulani fulani hivi. Ndio maana nikaipa jina ambalo nimelichomoa katika aya ya Mwenyezi Mungu, wahiya dukhan, ikaitwa na yenyewe ya dukhani. Inshallah namba hizo zinapita. Unaweza ukajaribu kutengeneza, hukatazwi, kwa sababu Mtume ndo ametuambia tutibiane na sehemu yenyewe ni hii, fanya. Utakaposhindwa piga simu upate maelekezo. Sisi tunachokuomba ni dua tu. La huwezi kuingia huku na huku kutafuta mimea hii, basi ambayo ishaandaliwa iko mbele yako, na ndio lengo pia la kuja hapa, kwamba tunacho kitu hichi na wewe tushirikiane kwa kukitumia. Binafsi sina tatizo, lakini napenda kutumia tumia mara kwa mara, na vile vile usisubiri uumwe. Ni vizuri mara kwa mara kufanya kinga. Huaga si tunasema alwikaya khairun min alilaj. Naomba nikome hapa kwa kusema kinga ni bora kuliko tiba. Niwashukuruni sana kwa kuchukua muda wenu. Mwenyezi Mungu ajalie kama mtapata product hizi ziwe na faida kwetu sisi na hatimaye kwa dunia nzima. Mwenyezi Mungu ajalie zisilete madhara. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.